Tawala maisha yangu, tawala maisha yangu, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu.
Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu.
Oh, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu.
Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu.
Baba, tawala huduma yangu, tawala na kazi yangu, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu.
Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana,
Tukiwa tu katika hiyo hali, simamisha moyo wako ni kwa ajili ya ibada.
nimekubali Bwana, tawala maisha yangu.
Oh, tawala huduma yangu, tawala watoto wangu,
Bwana, Bwana,
nimekubali Bwana, tawala maisha yangu.
nimekubali Bwana,
Bwana, tumekubali yote.
nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu.
Baba, tawala mahali hapa, tawala na kazi yangu, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu.
Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu.
Oh yes, my God. Yes, my Father. Bwana, tumekubali yote kwako. Tumekubali Bwana ukapate kutawala. Tumekubali ukatawale maisha yetu Bwana. Tumekubali ukatawale huduma yetu. Tumekubali ukatawale wana wetu. Mahali Bwana hatuna uwezo, Bwana tunaomba ukatutawale. Mahali hatuna ujuzi Bwana tunaomba ukatufundishe na ukatuelimishe zaidi. Bwana tumekubali yote kwamba ni wewe unaenda kututawala. Asante ni kwa ajili ya masaa haya Bwana, tunapoingia katika kipindi cha neno Bwana, ninaomba Roho wako Mtakatifu akatawale mahali hapa. Ninajiachilia mikononi mwako Bwana, mimi kama chombo chako na kama mtumishi wako Bwana, ukanitumie sawasawa na jinsi upendavyo. Ni asante Bwana, ni kwa ajili ya watu wako hao wako katika madhabahu haya Mtakatifu wa Israeli. Bwana, tizama ndani ya mioyo yao Bwana, na ukaone shauku na mahitaji ya mioyo yao Bwana, ili unapoenda kunitumia Bwana ukanitumie sawasawa na mahitaji yao. Ninakataa na kuvunja kila uwezo na maarifa itokanao na uwezo wa fedha zangu, utokanao na uwezo wa utajiri wangu. Bwana, ninanyenyekea Bwana, ili ukapate kuinuliwa. Ninapotea Mwokozi, ukapate kuonekana. Masaa haya na wakati huu, gusa ulimi wangu kwa kaa la moto Bwana, nisije nikayanena ya kwangu, bali nikainene neno lako Mtakatifu wa Israeli, ukapate kuniondolea kila hofu, ukapate kuniondolea kila wazo mbovu Bwana, na ukanipande katika elimu yako, na ni kwa jina kuu la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tumeomba na hata tumeamini.
Amen.
Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibuni sana wakati huu na masaa haya tunapoenda kuingia katika kipengele kingine.
Mchana wa leo cha kuisikia neno la Bwana. Haleluya.
Amen.
Ninawakaribisha nyinyi mlioko mahali hapa na nyinyi pia mnaotutazama kupitia mtandao wa Facebook na tutazama kupitia TV yenu, naye tuangalie kila kona mwa nchi, mkapate kubarikiwa pamoja nasi wakati mtakapokuwa tunaenda kuipokea neno la Bwana. Na Mungu wa baraka akawabariki, kwa maana mnatumia mali ama mnatumia fedha zenu ili mkapate kutufikia. Bwana wa baraka akapate kuwatenda mema. Ninawapenda ninapowakaribisha katika ibada ya kiunabii ambao maandiko nasema ya kwamba ama ujumbe wetu unasema ya kwamba PROPHECY AGAINST EVIl spirt. Hallelujah.
Amen.
PROPHECY AGAINST EVIl spirt. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na sababu nimetoa Biblia yangu kama sadaka, nitatumia yenu sasa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yangu nimetoa kama sadaka. Fungua nami katika kile kitabu cha Ezekiel, Ezekiel chapter 11, Ezekiel chapter 11 verse 1 up to 4. Hallelujah. Kutoa nabii kinyume na walio ama roho chafu kinyume na wewe. Bwana asifiwe sana. Vile ambavyo dada yetu amesema ya kwamba amehisi uwepo wa Bwana mahali hapa, nami vile vile nimekuwa nikihisi uwepo wa Bwana katika nyumba tangu niingie, na wakati nilipofika mahali hapa, Bwana ndipo alipata kunipa ujumbe sababu nilipokuwa nakuja, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Asubuhi nilitoka tu pale kwangu na kushuka hapo chini, baada ya step kadha nikakutana na jamaa mmoja, na hata kwa sasa tukiwa hapa kuna mwingine amekuja tu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na wakati nilikutana na ule jamaa akaambia, tulikuwa hapo karibu na hao wa jamaa wa nduthi pale. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huyu ni mtumishi wa Mungu anayetuombeanga hii huruma, na kama sio yeye tungekuwa tumeisha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ile kitu haikunifurahisha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ile neno haikunifurahisha ni kwa sababu nilipomwangalia niliona mkuu wa eneo hiyo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hakuna siku mkuu atakusifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usiwahi danganywa. Hakuna siku mkuu wa kinyume na kile unafanya atakapokusifu akiwa kinyume chako, haiwezekani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo nilielewa ya kwamba huyu jamaa licha ya kwamba ananisifu kwa mambo mema, ananisifia kwa kazi njema, lakini nikaona ile roho iko ndani yake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndiyo imekuwa kinyume na mimi miaka mingi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini nikaelewa kitu moja, wakati tulipokuwa hapa Kurosoka ama kuvuka mwaka, kuna baadhi ya mambo Roho alinena ya kwamba wakati tunaenda kutawala, Bwana asifiwe sana, wakati tunaenda kupanua mahema yetu, haleluya, lazima wa rais, haleluya, lazima hao wakuu wainuke, lakini hata kama watainuka hawaweza, ni kwa sababu aliye upande wetu ni mkuu kuliko wao.
Amen. Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wewe jamaa, kile nilifanya nimefanya kumzima kama kendo vile inasimama. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na mimi nikaelekea makwangu. Haleluya.
Amen.
Nilipofika kwa mlango, haleluya, nikakutana na mwingine.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akaniambia, pasta, najua hii kanisa ni yako, na najua wewe ndio umetawala mji huu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nikajua ile kitu inaendelea, hamjaniambia mnakuja. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati tulikuwa kwa ibada, my brother amemuona kumeingia jamaa hapo akiwa hana chati. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yeye sijampa nafasi ya kuongea sababu alikuwa inaendelea. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo hata wainuke, hata wafanye nini, sina shida na wao. Kile kitu ninaelewa ni kwamba wakati niliingia, Bwana alinipeleka hata kwa malango ya hii mji. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sababu wale wazee nakutana na wao wanaongea kuhusu mji. Kwa hivyo Roho akanipeleka katika malango ya mji ili nielewe ya kwamba niko mahali pazuri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na kwa hiyo imofenje ni kitu moja inanifurahisha, niko karibu na mahali pesa inatengenezewa. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo amawina. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Tuko Ezekiel chapter 11 verse 1. Inasema aje? Biblia ya Kiswahili tafadhali. Wacha nitumie technology basi. Tena Roho ikaniinua ikanileta na hata lango la upande wa mashariki wa nyumba ya Bwana lilionekana upande wa mashariki, na tazama, mahali pa kuingilia kwa mlango walikuwako watu 25, na katika hao nikamwona Yaazania mwana wa Azuri na Pelatia mwana wa Benaya, nao ni wakuu wa watu. Mungu na akaibariki neno lake. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ezekieli anajaribu kutueleza baadhi ya mambo ama kitu ambacho kinaendelea. Haleluya. Nimekuambia ya kwamba wakati nilipokutana na hao jamaa wawili, sikungojea watatu, lakini niliambia Mungu apate kunieleza ni nini hasa kinaendelea. Lakini wakati Roho wa Bwana alipoanza kunihudumia, alinipeleka moja kwa moja hadi kwa maandiko ambayo Ezekieli alipata maono, ambayo Ezekieli alipata kuonyeshwa na Bwana kile ambacho kinaendelea katika ule mji, kile ambacho kinaendelea katika yale maeneo, kile ambacho kinatesa watu wa Mungu, kile ambacho kinahangaisha washirika, kile ambacho kinahangaisha watu wa Mungu. Maana kuna tofauti ya washirika na kuna tofauti ya watoto. Bwana asifiwe sana. Haleluya!
Amen.
Pigie Yesu makofi mazuri zaidi. Hao wako katika hii nyumba ya Bwana, hawa ni watoto, sio washirika. Washirika ni hao nimekuambia, walikuja wakatoka wakaenda. Bwana asifiwe sana. Hao wako wamevaa nguo, lakini walikuwa washirika. Washirika ni wale ambao huja kushiriki kile kinaendelea pale. Yeye alikuwa anakuja kushiriki kile kinaendelea. Haleluya. So Roho wa Bwana akawa anamhudumia Ezekieli kwa baadhi ya mambo yanayotesa wachungaji pia, maana wachungaji huwa wanahangaishwa, wachungaji huwa wanateswa, wachungaji huwa wanafinyiliwa, na hata inafika mahali hata wao wenyewe wanapata kufungwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo Roho wa Bwana akawa ananihudumia kwa baadhi ya mambo hayo. Roho wa Bwana akawa ananielimisha katika kile ambacho kinaendelea katika mji huu, na nilipoyapata yale maandiko, nilipopata ule ujumbe, mtu wa Mungu, nikapata kukuombea wewe, nikapata kuombea haya madhabahu, nikapata kuombea hii kazi ya Mungu, nikapata kuombea hii huduma. Ni kwa maana maandiko inasema ya kwamba Roho akampeleka Ezekieli katika malango ya kanisa. Roho wa Bwana akapata kumweleza kile ambacho kinaendelea, lakini kabla Roho aongee na yeye, ninamshukuru Mungu ni kwa maana maandiko inasema ya kwamba akamwonyesha watu 25. Haleluya! Ninakuombea mwaka huu, hii ikiwa siku ya kwanza ya kushiriki mahali hapa, ya kuabudu mahali hapa, tukiwa katika uwepo wa mbingu, Bwana akapate kufungua macho yako. Nasema Bwana akapate kukufungua macho. Nasema Bwana akapate kukuhudumia. Nasema hivi, Bwana akaingilie kati katika maisha yako na akakufungue macho ukapate kuona ni nani na nani wanaosumbua maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana Ezekiel ameonyeshwa watu 25. Haleluya. Na katika hao 25 akaonyeshwa jamaa wengine walioko zaidi. Bwana asifiwe sana.
Ambao wamejiami sana. Unajua kitu moja nilikuwa nafunzwa na Roho wa Bwana juzi, wakati nilikuwa naelekea pale Crusaders, mtumishi wa Mungu awambicho alipata kuniambia ya kwamba ile roho ilikuwa inamtafuta mtoto ili kapate kumwangamiza imekufa sasa. Unaweza ukachukua mtoto na kurejea Yerusalemu. Haleluya! Huyo ni mtumishi anaongeleshwa, yaani Joseph anaongeleshwa na Bwana, anamwambia kwamba mchukue mama na mwana mpate kurejea Yerusalemu, maana wale walikuwa wanautafuta, wale walikuwa wanatafuta roho ya mtoto walipata kukufa. Haleluya! Na tulipokuwa tunaangalia tukaona ya kwamba kumbe sio Herode alikuwa peke yake, ni kwa maana angekuwa Herode peke yake, maandiko ingesema wale walikuwa wanamtafuta mtoto. Bwana asifiwe sana. Maandiko inasema wale walikuwa wanamtafuta mtoto wamejaa kufa. Haleluya! Wale walikuwa wanatafuta huduma zetu wamepata kufa. Wale wanatafuta maono yetu wamepata kufa. Wale walikuwa wanatafuta kutuangamiza wamepata kuangamizwa na Bwana. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiyo maana nami nakuombea ukapate kuwaelewa, ili usije ukawaeleza maono yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mara mingi tumekuwa kuangamia, mara mingi tumekuwa kumalizwa na adui zetu, ni kwa sababu tunaenda kuchea maono yetu na wao. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunapozibiwa tunaona ya kwamba ni kweli kiburi inaanza kutuinua. Nimekuambia wakati yule jamaa alisema ya kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu na ndiye anatuombeanga, kama sio yeye huduma tumekuwa tumeisha. Nilipata kukasirika, sikufurahia. Ni kwa nini huyu ndiye mkuu wa ile eneo na ndiye anajua ya kwamba ni nini huwa kinaendelea pale, na hivi ikamuonyesha ya kwamba akiwa katika msako, maana na hata wao wanaoperate, hata wao wanaongea, kwa hiyo akapata kuelewa yule jamaa nilipata kuonyeshwa ndiye huyu sasa. Asifiwe sana.
Amen.
Yule mchungaji nilikuwa natafuta ndiye huyo, tumekutana live live, nami nikapata kumzima hapo hapo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndiyo maana Roho anazidi kutawala hapa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maandiko inasema Roho alipomshikia Ezekieli akaniambia, mstari wa pili, mwanadamu, hawa ndio watu watungao uovu na kutoa mashauri mabaya ndani ya mji huu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nimekuambia nimekutana na watu wangapi?
Wawili.
Biblia imeongea kuhusu watu wangapi? 25, lakini wakuu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka wakunua mtu wa Mungu ambao wanatunga uovu ni kwa ajili ya watu walioko katika mji wa Mathare. Lakini namshukuru Mungu ni kwa maana aliponituma mahali hapa aliniambia kitu moja atakachoenda kufanya ni kurejeshea watu wake ufahamu. Unajua Mathare sio kwamba wachaokoka, Mathare sio kwamba wamjui Mungu. Kile ambacho kilifanyika ni ufahamu wao ulipotea, na maandiko ama Roho wakati alipokuwa ananituma aliniambia wale watu na kutuma kwao unaenda kuwahubiria ili wapate ufahamu. Wako na ufahamu lakini umesaulika, wako na maono lakini yamesaulika, wako na mipango myema lakini wakati ufahamu wao ulipokamatwa wakaingia katika sifa za dunia, wakaingia katika starehe za dunia, wakajisahau alikuwa akina nani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua ni kwa nini mfalme akaambiwa asikunywe pombe? Sana.
Amen.
Mimi ni mmoja kati wa wafalme. Ni kwa sababu unapolewa utajisahau. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo watu wa mji huu walikuwa watu wako na maono makubwa. Kulikuwa na jamaa ambao angeshikilia Mathare kwa maombi. Kulikuwa na jamaa ambaye angesimama na kuongea na kile kinaendelea Mathare kitulie, lakini wakati aliingia katika ulevi Lakini nikaambiwa nikuje nikukumbushe, achane na hii kitu na mrejee Mungu, ili ule ufahamu wake upate kurejea, ili asimame katika position yake, ili asimame katika huduma yake. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ulevi sio wa pombe peke yake. Wakati umekuwa na mazoea na wanawake, hiyo ni ulevi ndugu yangu. Wakati umekuwa na mazoea na wanaume, hiyo ni ulevi dada yangu, na itakufanya ujisahau. Angalia Samson, jamaa ambaye mafuta yake ama maono ya kile kilikuwa ndani yake iliambia akiwa katika tumbo ya mama yake. Unasikia mama yake anaambiwa asiwahi tumia kitu chochote kinacholewa. Bwana asifiwe sana, ili ile ulevi isije ikaingia katika mtoto. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Biblia inakupa kuelewa ya kwamba kuna watu wengine shida inayotusumbua, mambo inayotuhangaisha ni sababu tulifanyika kuwa wanafiki tukiwa katika tumbo za mama zetu, tulifanyika kuwa walevi tukiwa katika tumbo za mama zetu. Ni kwa sababu walipata kulewa wakati tulikuwa katika tumbo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na pia na sisi wakati tulipozaliwa tukaambiwa vizuri, wembe isiwahi pita juu ya kichwa chetu. Bwana asifiwe sana. Siongelei nywele, lakini naongelea kuna mambo uliambiwa ya kwamba usiwahi yafanya haya haipa kama unahitaji kwenda mbali, lakini ukachukulia tu mzaa mzaa. Watu shida walionoko nayo ni kila kitu ni mzaa mzaa, kila mambo wanaona tu rahisi rahisi, kila mambo wanaona tu ni kawaida. Wanawaambia hiki ni kibaya, wanadhania ni kawaida tu. Wanawaambia ukipita katika hii njia italeta tatizo na maisha yako, wanaona ni kawaida tu. Jamaa kama anaongea rafiki yake akamwambia ya kwamba saa hii umekuwa na wanawake watatu, lakini unataka kuoa mwingine. Ninataka kukuambia ya kwamba hao wote watakuja kuwa tatizo katika maisha yako ya pale mbele. Haleluya! Nami ninakuambia ya kwamba wakati unapotumia ushama wako vibaya, maana tumeambiwa ushama ni saa hii uko free, ni saa hii unaweza ukakuja katika nyumba ya Bwana, ni saa hii unaweza ukakuja kanisani. Haya ndiyo masaa wewe kukichana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unjapepanisha mambo mingi, kuna mahali itafika uwe hata wewe mwenyewe utashindwa utaanzia wapi, maana utakuwa umefungwa kwa nyumba yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hautakuwa unajifahamu. Maandiko yanasema hawa ndio watu watungao uovu wa mji huu. Bwana asifiwe sana. Yaani tukiingia hapa kuna uovu ulikuwa umetungwa. Haleluya! Yaani kuna mabaya yalikuwa yametengenezwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nafunguka macho mtu wa Mungu uelewe ya kwamba ile kitu naongelea vile au serious it is. Angalia wazee wanaunganika, wanaenda katika kufunga na kuomba, wakisemaje? Mpaka tuone Paulo tumemuua. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Uniambie kama watu wa dunia wanaweza ingia kufunga na kuomba. Bwana asifiwe sana. Na wanaomba kinyume chetu. Hii sio rahisi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani wako katika mfungo wao, wanasema hatukuli na hatukunywi mpaka Apostolic Great Commission mji wa Mathare ipate kuisha. Na mimi nikaelewa ya kwamba wacha hata kula na kunywa, hata kulala sitalala. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nilikwambia kitaka kushinda hii vita. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kile wamefanya, ingia na wewe ufanye zaidi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kile wanajua ni kufunga tu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi nitakula na nikunywe, lakini sitalala. Bwana asifiwe sana. Na tukutane katika kongamano, ndiyo tupate kuelewa iwapo Bwana aliponituma, iwapo Bwana alipokuita Bernard na akakutuma mahali hapa, Alikupa uwezo na mamlaka.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Maana maandiko inasema mtakaponikubali na kukaa ndani yangu nitawapa uwezo. Hallelujah. I will give you power. If this power is against you, every power in this area. Hallelujah. Kwa hivyo power ya eneo hili ikapewa mtu mwingine aliyo na power zaidi, anaweza akakutana na wao. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ili wakapate kupambana. Maandiko inasema hao jamaa wanatunga uovu, wanasema wakati wa kujenga nyumba si karibu.
Amen.
Wakati wa kujenga nyumba
sio karibu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Pokea hii. Tukivuka mwaka tukaambiwa
hii ni mwaka wetu wa kupanuka.
Si ndio? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ninapopanuka hapa kwa madhabahu, sio kupanua hii mjengo peke yake, lakini na hata pale manyumbani, ile kasukuu nilipojenga pale, ninafaa kwenda niiweke chini na nijenge kitu kingine. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri sana. Kuna kitu moja nakuja kwako nikuambie, iwapo kuna kitu inapigwa sana kwetu kama wanaume ni mjengo.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ndio unapatanga wengine mawasi mwingine naweza lipa fare ya pesa mingi iende kwenu ili kaone ile kitu umejenga. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sababu ukijenga wewe umewin. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini angalia ni wangapi
wako hii Nairobi wako na nyumba. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wengine walikuja wakiwa na mipango vizuri, wakirejea
nyumbani watajenga,
lakini ile kanyumba tu
ya room moja kama ya kuku, hiyo ndio tu niko nayo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Salimia mtu mwambie hiyo nimekataa. Hiyo si ya kwako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nilienda nikajenga ya room tatu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Shetani naye akasema wakati wa kujenga hujafika, akakuja akakata room moja akaweka chini.
Bwana asifiwe sana. Sasa bado fahamu kile kiliendelea.
Amen.
Sababu nimejenga nyumba vizuri ya room tatu, room moja inakaa inaanguka. Hii hapana. Bwana asifiwe sana.
Lazima ninaenda
kujenga sasa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani hao jamaa wanatunga uovu katika mji huu, wanasema wakati wa kujenga pale.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini nami ninaambiwa ya kwamba nisimame katika haya madhabahu. Ye mwana wa mwanadamu, unaambiwa ya kwamba toa unabii kinyume na hao wanenao kinyume na wewe, uambie ya kwamba iwapo walisema utawahi jenga, nimesimama nikuambie unaenda kujenga. Walikuambia utawahi oa, nimesimama nikuambie utaoa na utaolewa. Walisema ya kwamba utawahi soma, nimesimama nikuambie madigrii na madiploma itapatikana kwenu. Kile walisema ya kwamba kitawahi fanyika katika ile nyumba yenu, nimesimama kama nabii wa Bwana ili nikandikilie na nikatangaze, hapana roho chafu iliyotesa babu yako, hapana roho chafu iliyotesa nyanya yako, ikatesa mama yako, itakufikia wewe. Wewe utaenda kupenya, wewe utaenda kutawala, wewe utaenda kuvuliwa kofia, maana kile hakijawahi fanyika pale katika maisha ya hiyo mtu kinaenda kufanyika kuanzia na wewe. Pigia Yesu makofi yaliyo mazuri sana.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kile walinena hakitawahi, na mimi nimekuja nitangaze, kinaenda kuonekana
katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
No matter what she say, you will never build a house. Hallelujah. You are going to build a new house.
Hallelujah.
Amen.
You are going to build in your life.
Hallelujah.
Maana hakuna
kitu kibaya kujenga. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na Bwana asifiwe sana.
Amen.
Watu wa nyumbani, Bwana asifiwe. Kuna kitu nilisikia wakati nilikuwa huko. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nikiwa nimeenda tu mazishi ya ndugu yangu mmoja tunayefanya kazi pamoja, askari mwenzangu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tukaambiwa ya kwamba
Sio nikaambiwa. Eti sisi Wajaluo lazima ndugu mkubwa ajenge. Ndio? Hapana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani you can imagine, hebu ingia katika hiyo kiatu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Vile hao jamaa wako juu yangu wamesambaratika, hawana mbele wala nyuma, na mimi ningojee mpaka watapanga mbele na nyuma ndio nianze. Hapana, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hiyo unafaa ukatae nani? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Eti ndugu yangu alikuja Nairobi, hajielewi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akaanza hii starehe za wanawake, hii starehe za pombe pombe hivi, mpaka dakika ya mwisho akajitoa chini akiwa hana nyumba. Eti lazima kwanza nimjengee. Ai. Hapana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo tutaongea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na hii ndio inakupa upate kufunguka macho uelewe, shetani naye atakuja akamate ile ndugu mkubwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ili akuongezee mzigo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Uelewe ya kwamba Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sababu lazima ung'ang'ane mara mbili, Bwana. Haleluya. Hebu niambie kama wewe ni kama ni Yakobo aliyefanya kazi miaka 7. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa tuseme uko na ndugu saba wako juu yako. Hizo ni nyumba ngapi utajenga? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sio ni kazi mingi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kubaliana nayo ni kimila. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini maandiko yanasema toa unabii. Bwana asifiwe. Hata kama ni hivyo, unaweza ukawafungua. Bwana asifiwe. Unaweza ukawaombea wapate ufahamu na wapate kazi nzuri, wajenge nyumba yao, ili pesa zako uweke vizuri, ukajenge macho ni yako mwenyewe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sio nikawajengee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sijui kama hizo roho huwa zinaona. Ningekuwa ni mimi ningejenga nyumba ya kuku na nimwambie nimemjengea. Piga Yesu makofi mazuri. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Enda Zakaria sura ya kwanza mstari ule wa 18. Akabwa sana. You are wonderful. You are worthy, O Lord. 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 You are mighty. You are worthy, O Lord. You are wonderful. You are worthy, O Lord. Umefika. Maandiko inasema ya kwamba Zekaria sura ya kwanza mstari wa kwanza, kifungu cha kwanza mstari wa 18. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maandiko inasema, nami nikainua macho yangu nikaona, tazama, pembe nne. Haleluya. Nami nikamuuliza yule malaika aliyesema nami, ni nini hizi? Naye akanijibu, hizi ndizo pembe zilizotawanya watu wa Yuda na Israeli na Yerusalemu. Kisha nikaionyesha wafua chuma wanne. Ndipo nikauliza, wanakuja kufanya nini? Akasema kwamba hizi ndizo pembe zilizotawanya watu wa Yuda, hata ikawa hakuna mtu aliyeinua kichwa. Asifiwe sana.
Amen.
Lakini hao wamekuja kuzifukuza, kuziangusha pembe za mataifa walizoziinua pembe juu yao Yuda, ili kuwatawanya watu wake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ili does it matter who she or she stand to dismantle your name, to make your name to be nothing can see in your life. Ile kitu ambacho inajalisha ni kile mbingu ambacho inasema juu yetu. Bwana asifiwe sana. Maana maandiko nasema ya kwamba Zekaria akapata kuona pembe nne. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na alipomuuliza malaika, hizi pembe zina maana gani? Malaika akamwambia ya kwamba hizo ndizo pembe ambazo zimeinuliwa katika mji wenu, hizo ndizo pembe ambazo zimeinuliwa katika ukoo wa kwenu. Unakapata ya kwamba hamuwezi mkaijenga nyumba, ukapata ya kwamba hamuwezi mkasoma, ukapata ya kwamba hamuwezi mkaona biashara ya maana, ukapata ya kwamba hakuna yeyote aliye na msaada kwa mwingine. Hizo ndizo pembe ambazo ziliinuliwa ili kupata kuwatawanya, ili kupata kuwamaliza, ili kupata kuwatesa. Haleluya! Piga Yesu makofi mazuri sana. Lakini ndiwe jina la Bwana, maana wakati Zekaria alipokuwa anaendelea kuangalia, alipokuwa katika maono, maandiko inasema ya kwamba akapata kuona jamaa wengine wanne ambao wameshika chuma mkononi. Haleluya. Akamuuliza, na wao wanaenda kufanya nini? Malaika akamwambia, hawa ndio wanaokuja ili kukusaidia, hao ndio wanaokuja ili kukupigania, hao ndio wanaokuja ili kuitetea jamii yenu, hao ndio wanaokuja ili kusimama na wewe unapoongea katika nyumba yenu, ukapate kusikilizwa na mkatembee katika roho moja, mkatembee katika umoja, mkatembee katika upendo. Wapendwa, wakati tumetawanyika, hakuna chochote tunaweza tukafanya. Kitu cha kwanza nilikwambia ambacho shetani wanafanyia watu wa Mungu ni kuwapiga na kuwatawanya. Wanapata hakuna mtu yeyote anaweza akashirikiana mwingine. Hapa katika mji wa Mathare tuko kanisa 200, lakini unakuja unapata hakuna hata mchungaji. Tunaweza tukakaa chini tukaongea kwa sauti moja, kila mmoja anaelekea shughuli zake, kila mmoja anaongea vya kwake, kila mmoja ananena vya kwake, na hata inafika mahali wanaanza kuinukiana, wanaanza kupigana. Lakini naomba Mungu anisaidie, Mungu apate kuniondolea, akapate kuniondolea roho ya chuki, nikapate kuombea. Na one of the day I shall stand to call them all of them, and we will speak with one voice.
Amen.
Mungu anisaidie. Bwana asifiwe.
Amen.
Siku moja nitakaa chini na wao na tutaongea sauti moja. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na mji huu utakombolewa katika hizo pembe nne zilizoinuka kutawanya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati tumetawanyika na hata kama kanisa tunakuwa wadhaifu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hiyo presence ambayo ulikuwa unahisi hapa ni kwa sababu we are in one spirit. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tungekuwa tunapigana, hautasikia presence ya Mungu katika madhabahu. Presence ya Mungu imeondoka katika madhabahu. Ni kwa nini? Wahuduma wako kupigania vyeo, viti vilivyoko pale, wako pale ili kuonyeshana ya kwamba vile niko anointing, vile niko na power, vile ninaweza nikaongea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtu mmoja akanipa ushuhuda vile pepo huwa inaweza ikafanya kazi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nilitokea jamaa wawili walikuwa wana hudumu katika madhabahu kama hii. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na siku moja wakiwa katika kipindi ya kumsifu Bwana Yesu, haleluya,
Amen.
Vile Huwa tunaruka ruka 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 ruka, wakirusha mguu, huyu mmoja akarusha, akapiga ule mwingine, mguu wake ukakawia juu, akakuja kugonga chini na nyuma. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jamaa akakimbia, toka pepo, pepo nilikwambia nitakukamata, toka pepo.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani anajifanya anatoa ule mwingine pepo na walikuwa wanaimba pamoja. Bwana asifiwe sana. Hiyo inakupa kuelewa ya kwamba vile hiyo kanisa ilikuwa separate. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani nikikuona naona tu pepo ndani yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Badala ya nielewe ile huduma iko ndani yako inaweza ikanisaidia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati mko katika one voice,
mtatenda mambo makubwa.
Kuongea kama kanisa, kile ambacho mmepitisha mnashughulikia hicho, hata kama kilikuwa kinafaa kuchunguliwa mwisho wa mwaka.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini kuna mtu ameisema saa hii ishughulikie. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sababu wakati mtaleta mabishano, hii halina maana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Saa hii naangalia naona viti zimejaa, tunahitaji viti. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwingine aseme kiti iko na maana gani? Tunafaa tuongeze bei speaker. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na tuanze sasa kung'ang'ania pale. Unakuja upate hakuna kitu chochote tumefanya, sababu huyu anasema hamkusapoti maono yangu ya kununua viti, na mimi hiyo ya kununua spika sita sapoti mpaka mtakapofika kwa viti. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa si hizo zimekuwa kanisa mbili kwa kanisa moja.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini wakati mmekuwa na usemi mmoja, mkipanga kushughulikia hii, nimekuambia hata kama ni la mwisho wa mwaka,
mnaileta tu hapa, mnaishughulikia kwanza hiyo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukimalizana na hiyo, mnaenda ile ingine.
Ndio unasikia wakati hizi pembe nne zilikuja,
kitu cha kwanza zilitawanya Yuda. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Zikaenda Yerusalemu zikaitawanya, zikaenda Ngai zikaitawanya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Zikaenda Kisumu zikatawanya, zikaenda Mombasa zikatawanya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukawa hakuna usemi mmoja
kwa wachungaji. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hatuna usemi mmoja. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mtu anaweza akafanya maasi hapa
kwa hii kanisa Apostolic Great Commission,
anaenda hapa
kwa ndugu yangu Mteti, anaingia. Bwana asifiwe sana. Naye anamwambia kwamba huyo jamaa ni mchawi mkubwa, nilimjua, sio baadhi ya huyo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tulia, by the way, tulia. Huyo jamaa si mzuri. Na sina shida na Mteti, kuongea kuongea. Bwana asifiwe sana, maana ameimba.
Amen.
Niko na ndugu yangu mwingine ako na pale. Unakuja unapata, yaani mtu anatumia madhabahu vile anataka,
nikumkemea hapa, anatoka
anaenda anaingia ingine na anapewa tu, anaanza kuitumia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ile roho ya uasi ilikuwa imemfukuza hapa, inamleta huko, na huko uasi utaendelea kuingia kwa hiyo kanisa. Bwana asifiwe sana.
Ndipo tunaona kanisa halina nguvu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nguvu zao
zilitawanyika. Haleluya.
Amen.
Lakini namshukuru Mungu ni sababu neno linasema kukatokea jamaa wengine wanne.
Haleluya.
Amen.
Mwaka huu ninakuombea watu walio na sapota yako, watu walio na connection ya biashara yako, watu walio na connection ya kazi nzuri, wakakutane na wewe na wakakuweke katika ile position unayostahili kukaa, ili wakati wowote tutakapokuwa na mahitaji katika nyumba tukapate mtu anayeweza akatusaidia.
Amen.
Tukiishi katika mateso na mahangaiko, tukipatikana na shida, ni nani atatusaidia? Tukiishi katika vita, kazi nzuri tunaipokea lini? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni kwa sababu Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unakuja unapata katika ile kampuni tunayofanya kazi, Bwana asifiwe sana, Kuna nafasi ya mtu anaweza akaajiriwa pale.
Amen.
Lakini sababu ya ule ugomvi niko nao na madugu zangu,
siwezi. Nikamuita akuje pale. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Licha ya kwamba kuna watu wengine wanakaanga tu wachawi. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaandika tu mtu kazini. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nikurudishe 2014 pale. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana nasikia basi ametupeleka 2016, wacha na mimi nikurudishe 2014. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati mmoja
hiyo kipindi tulikuwa tunachubiana, kulikuja tu msichana mmoja wa kanisa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na anahangaika sababu ya kazi. Amepata tunachubiana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini sababu ame make friendship na my wife. Hiyo time alikuwa PNC. Kwa ile kampuni alikuwa anafanya kazi kulikuwa na nafasi. Akampeleka pale. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Baada ya msichana kufika pale, ile story alianza ni kuambia wafanyikazi hapo, hiyo mnaambiwa harusi ni uongo, kuna kitu. You can imagine
mtu umempeleka kwa hiyo kampuni akapata kazi,
lakini yeye anaanza kusema mambo yako unayofanya ni uongo na danganya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Uone vile watu ni wabaya, vile watu wako na roho chafu. Bwana asifiwe.
Umesaidia mtu kwa roho moja, lakini anakuwa kikwazo katika moyo wako.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anakuwa wa kukuvitini maisha yako, anakuwa wa kukuvitini pale unapofanya kazi.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nikaita mwingine tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa mahali unapofanya kazi, na nikakuja nikamfundisha ile kazi inayofanya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huyu jamaa anaambia watu, huyu mnamuitanga mchungaji huku, sio mchungaji, anakuwa wa kufagia choo. Huyu jamaa kufagia choo kwa hiyo kanisa yetu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa mimi hata sio mimi najiita mchungaji, lakini Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini nashukuru Mungu. Oh, tulikuwa online. Nafikiri anasikia. Bwana ambariki.
Lakini nashukuru Mungu ni sababu na mimi niliingia katika magoti.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nilipopika katika nyumba ya Bwana, sababu ya ule uchungu
niliyokuwa nao, sikuongea na mtu,
lakini nikiwa katika maombi, my spiritual mom akasema ya kwamba ikiwa kuna mtu yeyote atakayefanya ama anaweza akafanya mtu wa Mungu amwange machozi yake,
huyo ananga bahati ya maisha
na hawezi akaendelea hata
chochote anachokifanya. Mama yangu ya kiroho anaongea na sijamueleza kile kinaendelea. Anaitwa Pastor Jacinta, Bwana ambariki sana.
So kupitia yale maneno, ule jamaa hata ile kazi alikuwa amefanya
hakulipwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akawa anafanya kazi na anakosa kulipwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio alipie ile machozi, ndio kile alifanya
apate kukisikia, na hata leo hii anahangaika mpaka ile siku ataelewa ile kitu alifanya na akuje kwa madhabahu ya Mungu atubu. Bwana atamsamehe. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo watu wa Mungu na sisi, ninaongea hivyo nikimaanisha ukisaidiwa na mtu at least upate opportunity ya maisha, maisha yako ianze kung'ang'aa,
usifike mahali uone ya kwamba huyo mtu ni bure. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kubali mahali amekutoa na uendelee kumwombea Mungu apate kumuinua zaidi. Maana kitu moja kutoka pale nilipata
kijana mwingine na nikamfundisha kazi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hata kama alienda kufanya kazi mahali pengine, ananiambianga kitu moja ninaombanga ni upate kazi kubwa.
Ni sababu naelewa ya kwamba vile unaendelea kuinuliwa,
hata ukiingia ofisi gani nitaingia pale, siko mbele yangu na unakumbuka niko nyuma. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo wapendwa wa hii madhabahu, ninawaombea muwe na roho wa upendo.
Bwana asifiwe sana.
Iwapo utaona opportunity ni kwa ajili ya mwenzako, Usikue kama Pelatia na hao wengine wanaosema wakati wa wengine kujenga hujafika. Mruhusu akuje katika hiyo position. Bwana asifiwe sana, maana haujui kesho yako.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna uwezekano katika hii kampuni ulikuwa unalileta hapa sababu kesho kuna kitu inatokea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua kwa makampuni kuna vitu huwa zinatokea, na sababu ya hiyo jambo ikitokea, uvumi hivi isemekane ni wewe umekosa, ni wewe umekuwa hauna adabu na uvutwe kazi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sababu umenileta katika ile kampuni na nikabaki pale, nitakuwa naweza nikaambia manager ama boss tukikutana, by the way, you are information. Sijui vizuri kama Beatrice anaweza akaiba sababu tunakuanga naye kwa kanisa. Kwa hivyo iwapo unaweza ukampea opportunity nyingine, naona ya kwamba tunaweza tukajua mwizi ni nani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo ule boss
anaona, anasikia sauti yako, anakurudisha kazi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini iwapo unasimama na hii kazi peke yako,
Bwana asifiwe sana,
Amen.
na vurugu zitokee
wakati hiyo kampuni inataka kuinuliwa,
maana vitu zote ambazo huwa zinapaa zinaongezeka, zikianza kuongezeka lazima vizozano zitokee.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lazima upepo hivi ukuje, na upepo ukikuja uvutwe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ukikataa niajiriwe pale, tutakuja tuanze kulia hapa kama vile nilikwambia siku nyingine,
tunaangaliana, mimi sina kazi na wewe huna kazi,
ungefutwa na niko pale, mimi ndiye ningekubalia chai. Bwana asifiwe sana. Lakini sababu ulikosa kuniandikisha pale, umefutwa wakuja hapa Mbezi. Bwana asifiwe sana. Basi tukae hapa Mbezi na mashida yetu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Watu wa Mungu nawaambiaje?
Mkianza mwaka muelewe ya kwamba roho ya kuwatawanya huwa inakuja ili wamalize nguvu, ili kesho ya kuinuliwa msije mkainuka.
Bwana asifiwe sana.
Sababu imepata opportunity ya kuwazima
nyumba mzima, jamii mzima, ukoo mzima, tauni mzima. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kijiji mzima. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unapata vijana wa Mathare karibu wote hawako kazi, wanarandaranda tu huku mitaa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni kwa nini kuna kijana mmoja aliingia katika kazi na akaona hao wengine waendelee kuhangaika huko, wacha mimi nienjoy huko kazini. Basi na yeye akaenda akavutwa, wakakuja kuhangaika pamoja na wao,
na alikuwa amepata kazi ili waite wote waingie katika hiyo kazi.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Naamini ya kwamba vijana wa Mathare mnanisikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukipata tafuta ndugu yako mkule na yeye, na kesho mtainuliwa pamoja. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini iwapo mtatawanyika, basi kutawanyika ndio kutabaki katika nyumba ya Mathare. Kijiji mzima mtakuwa tu ni kuhangaika, kijiji mzima mtakuwa tu ni kuombaomba, na baadaye ni wizi itatokea, na uniambie tutaibiana nini? Niko na shida na uko na shida.
Bwana asifiwe sana. Hata ukikuja kuiba utaiba mtungi ya ngazi haina ngazi, nitaijaza na nini? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Si afadhali at least tukiwa kazi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata tukianza kuimbiana tuimbiane vitu za maana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama ni lazima tuimbiane. Tuimbiane vitu kwa maana.
Ndio Bwana atusaidie. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wale wazee wanne wameshika juu. Maandiko yanasema Zekaria malaika akamwambia, hawa wamekuja kuwasaidia na kuangusha hiyo roho ya wivu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na kuangusha hiyo roho za fitina, kuangaisha hiyo roho ya unganga unganga.
Bwana asifiwe sana.
Na tusimame kama watu wa kijiji mmoja ambao tunaelewa udhaifu wa kijiji hii.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ambao wanaelewa shida inayotukula na tunainuka pamoja. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunasonga pamoja, tunabarikiwa pamoja.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama ni huduma tunafanya, tukianza kufanya tunafanya kwa umoja. Bwana asifiwe sana, sababu Mungu ako katikati yetu. Mungu aliyetuita Ule wito alioweka ndani yako sio yule aliweka ndani yako, na iwapo tumeunganika katika maombi na kuombeana, hii wito iko ndani yako itainuka, na ile wito iko ndani yangu pia itainuka, na sote tutaendelea kuinuliwa pamoja.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hatutaifika mahali tuanze kutawanyika.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata hizo roho za kusema wakati wetu haujafika.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Utakuja fika, lakini ile umoja tuko nao,
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wataona ni kweli kuna kitu wanafanya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Umewahi ona watu they are doing nothing lakini they are like they are doing something. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hakuna kitu wanafanya lakini vile wako serious unaweza ukawaangalia uone kuna kitu wanafanya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So
wakati tumeunganika na tukawa na moyo mmoja, tukawa na usemi mmoja, tukawa na sauti moja, hakuna yeyote anaweza akatutawanya, hakuna yeyote anaweza akaleta ugomvi katikati yetu. Hapo tutakuwa na uwezo, hata adui akithubutu kutupiga anapata tumesimama, na hapo itatokea na kuona ya kwamba hao watu siwawezi, ni kwa sababu wako na nguvu zilizo zaidi.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata kwa nyumba zetu wapendwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wewe na mke wako na watoto wako, saa zingine
mnakaa chini tu mnaongea kidogo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mnaangalia tangu muoane. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mnachekeshana tu. Bwana
Amen.
namuuliza, unakumbuka wakati tulikuwa tunatembea huko kwa mito? Unakumbuka wakati mlikula mandazi na avocado na tulala? Ikiwa ni upendo tu kwa mfuko, hatuna kitu kingine. Sasa kutoka pale mpaka saa hii ni nini tumefanya? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na pale mtaanza kuwa na suluba, mtaanza kusuluhisha mambo, mtaangalia na by the way,
by the road, hatujawahi fanya kitu, lakini tunaweza. It is not too late. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana maandiko inasema ya kwamba mtakapo niita kwa umoja,
nami nitakuwa hapo. Bwana asifiwe sana.
Wakati mbingu inaona vile upendo umetawala nyumba yenu, vile ushirika mlio nao hata kwa ndoa yenu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hakika
ninataka kukuambia ya kwamba shetani afurahi asifurahi, apende asipende,
lazima mtainuka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sababu udhaifu wenu
ni nyinyi mtakuwa mkiujua, sio jirani yenu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na masimango mingi inatokeanga kwa family ni wakati mmetoa udhaifu wenu
kwa watu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Badala ya kama ni vita mlikuwa nao na mmesikia mlango umerudishwa, mnasimamisha vita, mnaambiana ngoja ngoja, tunaendelea kuanzia pale, weka kaalama pale, ndio tukuje kujua tulikuwa tumefika wapi. Mnakaribisha wageni, mnawapigia vizuri, mkicheka vizuri, baadaye mtaendelea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama mlikuwa kwa vita,
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na masaa ya kanisa imefika,
mnaambia tuweke pause kidogo, tutakuja kuanzia saa 8, ibada inaanza saa 3 mpaka saa 7, na wanao tutakuwa tumerejea kwa nyumba, tutaanza pale. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Pia mnaweka pause.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na katika ule umoja, nataka kukuambia ya kwamba kama mnaweza mkaambiana msimamishe
na mkasimamisha, basi mtakuwa mnaweza mkaambiana tufanye hii na mfanye. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hakuna lolote linaweza likashinda upendo.
Mungu wetu ni upendo, lakini shetani alipojua Mungu ni upendo, akawa anatafuta.
Mbinu ya kuondoa upendo katikati ya watu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na upendo ikiondolewa na nini? Hakuna kitu mbaya kama ukiwa upendi mtu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata akifanya kitu mzuri, unaona amefanya mbaya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata ile tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni ilikuwa tu dalili ya kutengeneza chakula na kachumvi ikateleza kidogo, ikawa mingi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tena tukiangalia utaona hii ni madharau tu. Nilijua tu utaharibu hii chakula, utaweka chumvi mingi ndio nisikule. Chukua ukule. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ni shetani tu alikuwa anataka kuiba furaha hivi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akaongeza chumvi yake.
Amen.
Mtoto anafanya kitu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anacheza cheza, bibi anapita pale, anaguza ile chakula mzee alikuwa anakula, inaanguka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nilijua tu utatuma hawa watoto wako na visirani sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Okoteni hapo basi mkule na vitu sawa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ni shetani bwana. Shetani ndipo apate kuimba furaha ya ile nyumba. Na akiimba furaha ya ile, yaani upendo wa ile nyumba, atajua kile kimebakia. Kwa nini? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Furaha ikiondoka ni nini huwa inakuja pale? Hasira. Hasira ni ya nani? Hapo. Hasira ni ya shetani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Siku moja nikawa naangalia huyu nabii wa Bwana Prophet Ng'ang'a. Bwana asifiwe sana. Na jamaa mmoja akatembea kwangu. Jina la Bwana lipewe sifa. Ni kitambo hata huko unamjua. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nilikuwa niko hoteli huko wakati alikuwa Ng'ang'a mwenyewe. Tena saa hii amekuwa komanda. So, ile mara nilikuwa ninaangalia huyu mtu, mimi naonaga kama ni devil worship. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Namwambia mimi nampenda sana. Na sijui kwa nini nampenda. Nasikianga anahubiri vizuri. Anahubiri. Kwani anahubiri? Ah, huyu mtu ahubiri bwana, acha awache uongo. Lakini sababu mimi nampenda, nasikia kuna kitu anafanya. Lakini sababu yeye hampendi, anasikia kuna kitu anafanya. Bwana asifiwe sana. Kama ni mtu tofauti na kujiana.
Amen.
Wakati unapenda kitu,
Bwana asifiwe sana.
Amen.
hata ukipenda hii kanisa tu ikiwa hivyo iko,
Bwana asifiwe sana.
Amen.
uipende tu hiyo, unaona hakuna, lakini unaipenda tu ikiwa hivyo.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wewe utakuwa ukiona kuna kitu inafanya.
Bwana asifiwe sana.
Lakini mtu mwingine pale nje ambaye haipendi na ilimuhusu, hata alina kazi yake na ilikutuma kwake,
Anakuwa anasikia tu kelele linapiganga hapo. Bwana asifiwe. Wale watu wa kelele wamekuja. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na mimi nikiwa katika roho nikisikia unasema ni kelele, napandishanga sauti
na napita juu yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sio wewe, naongea na wewe. Bwana asifiwe.
Maana ananisikia.
Amen.
So watu wa Mungu, ile kitu ninataka kuambia ni tukae na umoja, tutembee na umoja na tukae katika upendo. Even if we are doing nothing, let us look like we are doing something.
Bwana asifiwe sana.
Wacha waseme sisi tuko hivi, lakini sisi tunajua tuko aje. Bwana asifiwe sana. Kwa nyumba yako, wacha marafiki, wacha maadui waseme uko hivi na hivi, ni sawa.
Hii ni nyumba yangu na mke wangu,
Wacha ikae hivyo, sisi
tunapendana ikiwa hivyo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Akikuuliza ausikiangi unamweka na hii kelele ya mke wangu, mwambie nimpende hiyo kelele. Ausikiangi unamweka na hii kelele ya mke wake. Nilimpenda sababu hiyo kelele. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tuende hivi. Na mimi umekaliwa ni sawa, sina viti kwa nyumba, wacha nikalie. Tukinunua viti ataniamkia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Funika udhaifu wako.
Kaa na udhaifu wako, tembea na udhaifu wako.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wanasema hauwezi ukadumisha kazi.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakikuja waambie hivi, siwezi dumisha kazi,
lakini niona mshahara hii hiyo kampuni kidogo.
Umekufa lakini unasikia. Niliona mshahara hiyo kampuni ni kidogo, ndio niliachana nayo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jenga kwa mawazo yako.
Jijenge mwenyewe.
Nani? Wachana watu.
Watu wa dunia hii hawatawahi kupenda na kila dakika wataangalianga udhaifu wako, kila dakika wataangalianga ni nini hauna
Hiyo wakwambie vile unaenda. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Wewe hujawahi kuambia mtu niko na njaa, anaanza kuambia nilikuona kitambo sana, nilikuangalia nikaona uko na njaa bana, na si chakula nakubaia, lakini nilikuangalia nikaona hata wacha njaa, naona uko na shida mingi sana. Yaani anakuhesabia na hata vitu zingine hujamwambia. Watu wa dunia hii bana ni wa kuvunja moyo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hawatawahi kukubaliana na wewe, hawatawahi kukupongeza, na ukisikia wanakupongeza watakupotosha.
Wanatafuta vile Bwana asifiwe sana.
Amen.
Oh, aonanga ukiwa mwanamke mzuri, lakini mwanaume wako hajui kutunza wanawake kama wewe. Bwana asifiwe. Sasa huyu mtu anakusaidia kweli?
Yaani mko na miaka kama zaidi ya kweli,
Ah, ingia kwetu.
Tuko na miaka 10.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hii miaka 10 kutoka day one mpaka ifike 10, sijawahi jua kutunza mwanamke.
Na
Bwana asifiwe sana. Hata kama si kutunza, hivyo hapo napendana akiwa hivyo.
Wewe unataka akae vile unataka, kwani wako?
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unataka mume wangu akae vile
wako anakaa, kwani ni wako ama ni wangu? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Penda za kwako kama huyu mwimbaji. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sema napenda za kwako. Hata wewe penda za kwako. Na uridhike na hizo. Na utembee na hizo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na utaenda mbali. Huu mwaka hautawahi shindwa na lolote. Huu mwaka nyumba yenu haitawahi pungukiwa na vyote. Ni kwa sababu mtadumisha uungu, upendo utadumu katika hii nyumba.
ule
Kwa hivyo
Mungu mwenyewe ndiye atakuwa ametoa katika hii nyumba na chochote hakitawahi kukosekana katika ile nyumba. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mtakuwa lolote mnaitisha, mbingu inaachilia mara moja. Ni kwa nini? Imeona ile upendo mko nao, imeona vile mnaongea kwa sauti moja.
Simama na miguu yako. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Nasema ninasogea mbele zako, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Baba,
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Nainua mikono yangu, hakuna kama wewe.
hakuna kama wewe.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Baba, ni wewe mwenye uwezo.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Najiunga na maserafi, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Oh my Father,
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Wataishi bila waine, watasema hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Nasema, Baba,
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. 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 Nasogea mbele zako, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Nainua mikono yangu nisujudu jina lako, Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba, nasogea mbele zako, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba, nahitaji neema yako, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Wewe mtetezi wetu, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba, tunahitaji neema yako, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, Hakuna